Tangaza msimamo, watu wakuelewe kwamba umeokoka. Piga makofi tena kwa Bwana. Pia nipende kutangaza uchumba kati ya Emmanuel Peter Madulago na mchumba wake ni Bertha Gaspar Anton. Fanye kwa haraka kidogo vijana, kwa haraka, muda wetu uko nyuma. Tufanye haraka kidogo kwa muda. Nzuri eh? Basi hawa wamekuja mbele za madhabahu kuweza kutangaza uchumba wao. Wako wengine wanakwenda kwenye michongoma. Mwambie jirani yako usitangaze kwenye michongoma. Njoo madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi niweze kumuuliza Emmanuel Peter kama ndiyo yake ni kwa Bertha Gaspar tu, aweze kusema mbele za kanisa. Karibu.
Ndiyo yangu ni kwa Bertha Gaspar Msuya tu mchungaji.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Niweze kumuuliza Bertha Gaspar kama naye anasema ndiyo yake ni kwa Emmanuel Peter tu, aweze kutuambia. Karibu.
Ndiyo yangu ni kwa Emmanuel Peter tu.
Nzuri eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Basi niweze kumuuliza una nini umeandaa kwa ajili ya kumfunga binti yetu? Anatoa pete nzuri kabisa. Anatoa pete nzuri kabisa. Pete nzuri kabisa ya dhahabu nzuri kabisa na almasi. Piga makofi mengi kwa Bwana. Pigia Yesu makofi. Emmanuel ni mkali kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi niweze kumpa nafasi aweze kumvisha mchumba wake mbele ya kanisa. Karibu. Kanisa, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Anamvika pete. Ongeza makofi, ongeza makofi tena kwa ajili yao. Kwa kweli safari ndio inaanza. Esther anatetemeka kweli kweli, lakini hapa ndio mwanzo tu Esther. Bwana Yesu asifiwe sana. Nzuri eh? Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati huu tena niweze kuwaruhusu waweze kupeana zawadi hizo kama kuna zawadi. Ngoja tuombe kwanza, ngoja tuombe kwanza. Pigeni tu magoti, pigeni tu magoti tuweze kuwaombea kwanza. Piga tu magoti. Kanisa, elekeza mikono yako hapa wakati huu tunakwenda kuomba kwa ajili ya maharusi hao.
Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunawasogeza vijana wetu mbele zako, mfalme wa amani. Mungu, tunakusihi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jinsi ulivyoongoza kuanza safari yao siku ya leo, wameanza uchumba, wameanza maandalizi ya kuelekea ndoa takatifu. Ninaomba Bwana ukawalinde, Bwana ukawatunze, Jehova ukawatetee kwenye maandalizi, kwenye vikao. Mungu watetee, wainulie watu kutoka magharibi, kaskazini na kusini, watetee Bwana, wainulie watu watakaowasapoti, wainuliwe Bwana katika jina la Yesu Kristo. Wape namna ya kujiandaa kuingia kwenye ndoa takatifu katika jina la Yesu Kristo. Baba mfalme wa amani, damu yako ikanene mema juu yao, damu yako ikanene mema kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Kanisa tuseme amen.
Amen. Piga makofi mengi tena kwa ajili yao. Studio. Studio tunaomba watoe, uweze kuwatoa kwa wimbo huu.
Kanisa, shangilia, shangilia kwa ajili ya wanandoa hawa. Piga makofi kwa ajili ya uchumba huu. Hakika inapendeza mbele za Bwana. Amen. Inatosha, inatosha vijana.
Basi, basi, basi kwa jina la Yesu basi. Basi, basi, basi kwa jina la Yesu basi. Basi, basi, basi kwa jina la Yesu basi. Najua kuna watu wapo mahali hapa, wengine wanalia, ndoa zinasumbua. Najua kuna watu wapo mahali hapa, wengine wanalia, wamekosa ada. Najua kuna watu wapo mahali hapa, wengine wanalia, wameteseka na magonjwa. Na kutia moyo siku ya leo kwamba kila kilio kina mwisho wake. Usilie tena, Yesu atakusaidia. Usilie tena, Yesu atakujibu leo. Matatizo yako yatakuwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kilio cha kukosa kibali, cha kukataliwa, kwa jina la Yesu. Sasa imefika mwisho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hana alilia muda mrefu, kilio chake ilikuwa ni mtoto. Hana alilia muda mrefu, kilio chake ilikuwa ni mtoto. Penina alimdhihaki Hana kwa kukosa mtoto, yeyeye. Lakini Hana hakukata tamaa, lakini Hana hakuvunjika moyo, maana alijua kila kilio kina mwisho, maana alijua kila kilio kina mwisho. Alipomwita Yesu, Hana